Unaona mtu amevaa hivi, wewe unafikiria ati anaogopa Mungu. Unaona mtu amevaa hivi TikTok, unafikiria ati sasa ni Mkristo. Ha? Ukiona mtu amevaa hivi, eh? Unafikiria ati sasa ati yeye ako holiday. Ha? Ona, ati ako holiday. Ha? Ati ako holiday Mombasa. Mombasa kuna joto, lakini umefunika uso, kichwa na mapua. Ha? Ati amevaa hivi Mombasa. Ha? Ako holiday. Hataki yeye ni celeb, hataki ajulikane. Heri apumue hiyo hewa moto ya Mombasa. Ha? Ati sasa wewe utafikiria ako kwa nini? Pahali kuna freeze. Na ukumbuke ako Mombasa. Amevaa hivi. Ati anaingiza chakula na hapa. Na ati anachukua hivi anaingiza hivi chini. Kama nini elephant. Ha? Na ametoka Germany. Ukumbuke ametoka Germany, sawa? Ametoka Germany na sijaweka miwani. Na miwani. Ametoka Germany. Unashindwa. Unashindwa hii Kenya kuna shida gani? Hii Kenya kuna shida gani? Unaenda kwa live yake, unaenda kwa live yake, unajipata umetuma lion by mistake. Hata utake kutuma. Unaingia tu kwa live hivi unapata Okoth Madiaba kwa live. Mkono yako inaanza kutetemeka hii. Hii inaanza kutetemeka peke yake. Inatetemeka ikiscrollia gift kubwa kubwa. Unajipata tu ili mkono unatetemeka hivi hivi. Hivi mkono unatetemeka, unapata una gift. Unashindwa kwani ni nini? Juu si ati unataka mganga ndio anatetemesha mkono yako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kufikiria niko na maisha.
Easy, then even the previous regimes would have done it.
Na nasikia wivu.
Moi of all people, we are talking about Moi.
Hey. Sisi tuseme ukweli mpaka siku ya mwisho.
For those at a time when we didn't know the word president, say Moi was president of Uganda or Moi wa Tanzania.
Kwanza mimi, ai bana. Hakuna kutanga. Hakuna kuchanga.
Even Moi had at some point had
Hakuna kuchanga. Sisi wacha tusikie mpaka anything.
consensus building, and we need to take time and understand
Hakuna kuchanga. Wa, sasa nimeamkia kula mahindi asubuhi, maisha gani?
tradition that Baba was doing.
Hii ni maisha gani sasa niko nayo?
Salamu ni kitu yetu, huwa tunapenda kusalimiana.
Otherwise, I've made nimepost video mbili.
But
Just to say what I think about something. And watch this video huko.
salamu,
Kenyans wote ni wapumbavu.
if you look at it from now today, as a government technician, when I say I have government technician, every public policy analyst,
Hey. Oh. Haki Kenya. Na Kenya naye Ruto alisema wajinga waliisha, wameongezeka maradufu.
government technicians, the people themselves as government, you realize the essence of consensus building,
Otherwise, good morning guys. Good morning. Raila is lying in parliament as we speak.
problem solving, and
I'm going for the funeral.
unified it because he
Lakini hii kimbikimbi siwezani. Nyinyi mnanijua mimi ni chiwawa.
like
Hii kimbikimbi ya Nairobi sijui tuko kia. Mtu anatembea kutoka JKIA to Kasarani Moi Stadium. Hey, ndugu yangu.
aspect of how you come to leadership.
Hiyo acha ikae.
This leaderless thing
Okay? Hiyo kimbikimbi mimi siwezani. Hiyo kimbikimbi
that has cost them and got there because the leaders they met, they already told Makore is not Makore is my and deliverance we are always ensuring
nimewachia Die Hard. Okay? So nitaenda funeral nyumbani. I'll go for the burial on Saturday. So then the burial is on Sunday, so I'll travel Saturday.
I didn't have the them up and talk to them.
Na siombi mchango.
Hata kama wanapenda hawapendi.
Sawa. Na nitaenda na flight, na siombi mchango.
Makore, for example,
Na
he's been totally devastated, not just because now one of the persons he looked dead, but because the people
niliona Kawira iti namba 140,000 ya kununua viti. Kwani zile viti za Pretty Woman ziliendanga wapi?
but what they are doing is not different with what we did as millennials. All of us wanted to do things alone.
Si Pretty Woman had given Kawira 600 300,000 na akanunua viti, fridge, microwave na carpet.
Hanifa something and so many people.
Nyakwar Nyandiko alienda kununua.
The conversation we did in town
Hizi vitu alipeleka wapi? TikTok, let us not enable people.
is like
I think hata tuanze kudisable watu saa hii.
with us, we put in our
Sawa. Mwenye watu kama Cindy ni watu wenye hawana aibu.
Ha?
And I told him, no, as in over realize you need to have a strong heart.
Watu wenye wana aibu.
It takes a little bit of time.
Maisha sasa ni ngumu. Hauwezi ka, wacha nikwambie guys, mimi wacha nikwambie ukweli. Kuanzia leo hata si blame Cindy. Zile vitu zinachangianga Cindy ndio na blame.
The enduring lesson.
While your mother bado anabebwa na bodaboda ushago, wanachangia mtu yeye ati aweke fuel ya gari. While your mother anabebwa na bodaboda somewhere in Murang'a, anaitisha boda ya chuani kwenda kwa center, wewe unachangia mtu TikTok ati anunue office desk. Ha? While your mother bado anateseka anaenda kuomba unga ya chuani, wewe unachangia mtu TikTok anunue sijui microwave.
It's like money and relative
Don't you guys look at where you come from just before you gift?
consensus. Yeah, those
Hey, mimi nashindangwa tu.
the secret is in
Lakini vitu mingi sana. Vitu mingi sana ni uganga. I swear, guys, deep down ukiangalia TikTok venye vitu zina operating ni uganga. Because huwezi niambia wewe mamako hata hana driver ushago na unachangia mtu anunue gari. Hawezi niambia. Hawezi niambia. So mi naye naamini kabisa.
Would have interesting
Hawezi niambia ni guys, some of our parents are really suffering in the village.
wanted are actually in the minds of
Truth be said. Sawa? Some of our parents are suffering in the village. Truth be said. So I don't expect mtu kujifanya kimenyi. And anyway, wacha hii niliwaambia siwezi ongelea saa hii. Kuna kitu siwezi ongelea saa hii.
now the Roman Republic.
Natakaga niongee lakini wacha ninyamaze.
Now,
Some of our parents suffering in the village, lakini hapa TikTok unapata mtu ajifanye kimenyi. I want to support you with 400,000.
emperor, you know,
Hebu fuatilia kwao uone. Fuatilia.
he used to check that particular power.
Thank you babe. Thank you.
But the emperor had
Hebu tumia lion hizo nini unatumia?
that he had to live with the masses.
Ha? Hizo nini unatumia asubuhi?
That system all the way up to now. And
Hizo ni which?
that system is very difficult for an African setup, because an African setup
Na? Ah, kijana yangu ameamka. Hi my son, hug daddy. Woo, come here. Unakimbia nini?
if
Unakimbia nini? Kuja hapa.
we do not agree
Hug daddy. Hey.
it should be somewhere
Abuju buju. Abuju buju. Abuju buju. Abuju buju.
system that we have borrowed from the colonial.
Abuju buju. Good morning. How are you doing?
I mean, give credit to
Umeamka sasa, sasa vaa socks.
colonize you, they did.
Sawa, vaa socks sasa.
It takes so long. Yeah, I mean, give credit where it's due. You know, when they colonized, they did such a proper job. It is very difficult where we are to agree that within the space that we are in, and this idea of
Ngojeni kidogo bwana, mimi siwezi kaa live na mtoto wangu hana socks. Hata wacha nimtoe pampers. Ngojeni ama muende. Na?
didn't come from white people. The idea that he is a brother, not a fellow citizen. That is not
Nataka nikae hapo, mtoto akae na pampers.
to an African setup
Ha? Na bibi yangu mlishasema free Liz, free Liz, free Liz.
of the rule
What do you want? Come here first. No, wait, wait, bwana, how are you doing?
into the limits in which the law has set. But back
Good morning, how are you?
understand that there is no boundary there.
Umelala vizuri? Umelala vizuri dadi?
Responsible cows cross the evening will sit to discuss
Nguo yako ni baridi, si ndio? Nguo yako ni baridi, hii ya sasa uvai.
today
Toa pampers. Nani amepupu?
your cup of tea. Now, how come all these laws
Nani amepupu? Nimejua huwezi pupua usiku. Sasa utakaa dakika 2, sawa?
have been so is it consistent to identify that he is in power and I am
Guys, ngoja tu kidogo. I am a single parent. So lazima nishughulikie mtoto, nimvalishie nguo amelala nazo, nimvalishe nguo zingine za maana ndio niingie TikTok nianze kuongelea vitu za ujinga.
I say sometimes with politicians,
Siwezi kaa hapo na mtoto bado ako na pampers amelala nayo.
it is not they don't know what they are doing,
Ha? Ati nawafurahisha, nawafurahisha na nini?
because they are also human.
Tunajuana? Ha?
A friend of mine was talking to me
Siwezi kaa hapo mtoto ako na pampers yenye lala nayo ati mimi niko hapo napiga makende hapo ati udaa.
into parliament.
Hizo ni takataka za kwenda wapi?
He owe people two main things. Your first agenda cannot be your people. It is to recover that which was lost. That's about 2-3 years. You still don't know How government works, which is the one thing that I want to personally try and do in collaboration with the Like Minded Citizens.
Wait there, wait.
That as a movement, we need to understand how government works and runs.
Baba, ambia watu lazima nikujali, si ndio?
Because if we were to approve
Sasa nikuoshe uso uende brush meno.
our members of
Unajua ukulangi ukiamka, si utakula baadaye? Uzuri yako ukulangi ukiamka.
an election within 90 days,
Tumbo bado inafikiriaga imelala, si ndio? Minyoo imelala.
it is simply a matter of strategy.
Guys, nimepost video mbili.
Comes by lower
Enda usikie nasema nini huko, kwa sababu baadhi yenu hamna akili.
this aspect,
Baadhi yenu mnatumia ile akili ya nini?
it is my way or the understanding that person, because he might be smarter than me, so much return
Ya Miguna Miguna. Haya, vaa socks. Hii socks hazifanani. Hai, wewe vaa tu bwana. Kwani unaenda exhibition?
so that I can
Wewe heri unavaa socks hazifanani.
my
Sisi hata socks yenyewe hatukuwa nayo.
referred to by
Heri wewe ati uko na socks hazifanani.
Prime Minister. We never
Mimi hata socks sikuona. Nimeona socks nikaanza kujibaia.
So consensus building also,
Sawa baba. Wewe shukuru Mungu hizi zenye hazifanana ndio uko nazo. Mimi nyingine sijakutolea.
because there are those people who man the system who are untrusting to newcomers.
Hebu amka. Hai.
You know, you've had
Haya. Time to brush your teeth.
they
Come, come. Kuja brush meno haraka. Come here. Boya, kuja hapa.
to incorporate those who are much younger in the population. That is not a common thing to see people telling you that I will prefer to work with young people.
Omondi, come here.
They may disagree with
Yeah.
you know, they
Nataka kuosha uso na maji baridi na usilie. Ukijaribu kulia utoroke, sawa?
even in the life of a
Maji baridi, maji baridi, maji baridi, man to man, man to man, man to man. Hey, come here.
concept comes with time.
Kuja hapa leo ni maji baridi unaoga nayo uso. Kuja.
The more you learn how there's a
That is stop. I'm giving you something good. Nakupea tao, sawa?
direct proportion to your ability to change this or how to this can affect in particular way and to balance this.
Good job. Hivyo. Maji baridi ndio inafanya uamke vizuri. Baba nakupenda, si ndio? Kijana yangu, unajua wewe ndio utanipigania venye Raila amepigania nchi.
And I famously referred to you, Trevor, and said it's good for young people to be because it shows you that kind.
Good job. Enda brush meno yako.
But the key component is, I think as the Gen Z movement, we have an opportunity.
Haya. Sasa unaweza cheza hapo kidogo baba, sawa? Alafu umejua wakulangi saa hii.
Our
Uzuri yako wewe ni kama mimi, ukiamka ukule.
opportunity.
Poleni.
Number one, learning.
Nimegiftiwa. Hey! Hebu rudia, sijaona. Sasa wewe mimi sijaona hiyo, si hesabu. Mimi siwezi hesabu kitu sijaona.
And someone else is there.
Nimetumiwa nini?
We are in government because number two,
Hata sioni hiyo la ile iko wapi?
ideology going to be anchored.
Tena the kidling sijaona bana, tafadhali.
Is it going to be anchored on a political party?
Unaweza rudia ingine ndio nione vizuri.
Anchored on a
You are a good father, yes. Yeah. Heri TikTok ikai. Mtoto wangu lazima ni make sure ametoa pampers, amechange manguo, amelala nazo. Nimemuosha uso. Sawa. Kukula ndiye kulangi asubuhi akiamka anakula after 1 hour kama mimi tu.
anchored the system?
Ha? Na pole nilala njaa. Msifollow advice zangu. Ha?
Our movement,
Anyway, thank you so much for the love of the kitten.
movement of
Yeah, hata mimi naenda kwa mgongo.
the right to an opportunity that our work will be opposition.
Sawa. So, as I was saying guys, Tuache kuenable watu TikTok kama kina Zindi. Umejua kitambo, unaona venye nimetumiwa lion. Situmi ingine.
Even in parliament,
Haya, nini?
we have majority,
Guys, niende nyumbani na flight.
you know,
Mlifikiria tigo si ati nitakufa maskini.
and we have,
Naenda nyumbani na flight kuzika Raila, narudi na flight, naenda kulala Imperial Leather. Hiyo ni hoteli ama ni sabuni?
the more we talk,
Huh? Hiyo ni hoteli ama ni sabuni? Sijui, lakini hiyo kitu kama hiyo iko Kisumu. Mimi naenda kufika reception. Hi. Naitwa Collins Omondi, hebu angalia kwa system. Hey, haki pesa. Na? Yaani nikifika pale Imperial Leather. Ha? Nikifika pale Imperial Leather, mimi naambia huyu mtu receptionist. Receptionist.
Angalia jina kwa system. Usizi maswali mingi, angalia system bana. Na chakula yenye nakula. Inaitwa Imperial Leather. Mimi sijui, mimi guys, mimi nimeenda wapi? Sijai enda hakuna. Sasa mimi naenda kumwambia angalia system. So I don't know, but bora tu nikiweka nini?
To also
Unaenda Jambo Jet, Jambo Jet.
event. I remember he just left
Lakini hatuonyeshanangi. Sisi watu wenye hatuonyeshangi vitu tunafanya. Ha? Sawa. Juu tuliisha, tuliambiwa tuliisha. So hatuwezi onyeshana kitu tunafanya.
Raila Amolo Odinga.
And why is that light blinking at the back?
Mental attendance. There's also the senator of Migori, he is
Na inaitwa Sarova Imperial Looting. Mimi najua Imperial Leather. Sawa. So umejua nilikuwa nawaambia kitambo
and the people asked him,
mtu alikuwa na gift tu hivyo. As in ana gift kwa kutaka.
he
Lakini hii gift yenye siku hizi mumebo gifters. Hujui kama ni real ama ni uganga. Umejua mtu za kutumia lion, hujui kama lion natuma ama ni uganga. Hujui kama nataka kweli kutuma ama nimelazimishwa kutuma. Okay? Because watu walali, akina Nyako walali usiku wa manane.
hangs around Nyayo Stadium
Yeah.
in their demeanor,
Uko hivi Mombasa. Hebu mtu anipee kitu, mtu hebu tulieni. Tulieni washo kitu.
even as they continue
Yeah. Good morning.
with the passing of one of Kenya's most enigmatic politicians of all time, Raila Odinga, a man whose footsteps in the time he has ruled, a career spanning over 6 decades, to quite illustrious, and you can see the footprints even through the different testimonials we've had from leaders speaking highly of how he nurtured them politically, how he held their hands, and this is truly a tribute for a man who has left many with a rude shock. His passing came as a rude shock, but even as Kenyans continue to remember him as we await the funeral service here, and of course you've already seen the Anglican Church inside the stadium already here, just singing songs to just make sure that people
Hii TikTok unaona mtu amevaa hivi. Unaona mtu amevaa hivi, wewe unafikiria ati anaogopa Mungu.
remembered, right?
Unaona mtu amevaa hivi TikTok. Unafikiria ati sasa ni Mkristo. Ha?
He's truly
Ukiona mtu amevaa hivi, eh?
they will remember
Unafikiria ati sasa ati yeye ako holiday.
stadium when the President Moi delivered
Ha? Ona, ati ako holiday, ha?
multi
Ati ako holiday Mombasa. Mombasa kuna joto, lakini umefunika uso, kichwa na mapua.
Kosa wa Ndeti
Ha? Ati amevaa hivi Mombasa.
Makueni
Ha? Ako holiday.
Junior coming.
Hataki yeye ni celeb, hataki ajulikane. Heri apumue hiyo hewa moto ya Mombasa.
Host of politicians
Ha? Ati sasa wewe utafikiria ako kwa nini? Pahali kuna freeze. Na ukumbuke ako Mombasa.
just their
Amevaa hivi. Ati anaingiza chakula na hapa. Na ati anachukua hivi anaingiza hivi chini. Kama nini elephant.
President William Ruto to
Ha? Na ametoka Germany. Ukumbuke ametoka Germany, sawa?
truly a man who has
Ametoka Germany na sijaweka miwani.
in the across the country.
Na miwani.
You can see
Ametoka Germany. Unashindwa.
of condolence.
Unashindwa hii Kenya kuna shida gani?
You can see Kenyans,
Hii Kenya kuna shida gani?
even to the family, Mama Ida Odinga,
Unaenda kwa live yake, unaenda kwa live yake, unajipata umetuma lion by mistake. Hata utake kutuma.
leaders from the opposition,
Unaingia tu kwa live hivi unapata
Fred Matiang'i,
Okoth Madiaba ako live.
Wamalwa, also a former
Mkono yako inaanza kutetemeka hii. Hii inaanza kutetemeka peke yake.
politicians.
Inatetemeka ikiscrollia gift kubwa kubwa. Unajipata tu mkono unatetemeka hivi hivi.
Yesterday, we had large
Hivi mkono unatetemeka, unapata una gift. Unashindwa kwani ni nini?
building.
Juu si ati unataka mganga ndio anatetemesha mkono yako.
You would see the
Guys, hii TikTok fear people.
excitement, but you see how much Raila Odinga was revered.
Sawa? Hii TikTok fear people. Fear people.
Supporters,
I was talking to one of your best gifters here.
secular
And he was telling me that sababu aliwacha kugift, sababu anajiita retired. Sababu anajiita retired gifter ni kwa sababu ya uganga za TikTok. Yeah. I was talking to your best gifter here.
Sawa, I was talking to your best gifter on this platform. And he was telling me sababu aliwacha kugift akajiita retired is because of hizi vitu za uganga. Kuna watu waamini Mungu. Any moment umesikia umeanza kwenda kwa waganga, sijui umefanya Hata nisiwaambie. Kumbe ni wewe. Ni mimi. Hakuna huyu amesota. Hajasota. Hajasota. So this thing can look good on me. Shit. Kumbe naweza kaa poa. Kumbe niende Mombasa sasa. Kitu sina ni sasa ni pesa kwenda Mombasa. Otherwise niko na tools of trade. Niko na tools of trade kwenda Mombasa. Okay, niko na nini mask ya chini. Hii naenda kufunga tu hivi. Nikifika pale Mtombwe. Niito Mtombwe nini Makwapa. Navaa hivi. Unajua mimi ni celebrity. Nikifika pale Mtombwe navaa hivi. Mtu asinione. Thank you, thank you so much. Hiyo bwana tumetoa wapi? Mtu wa kiama hawezi hamisha kile kitu. Kuna zile tunaficha tutatumia in the next life. Sawa. Utama na vitu aje? Hatuwezi kununulia kila kitu na wame nazo. Sawa? Yeah. Hatuwezi kununulia kila kitu na hata panti zote na ubebe. Lazima tufiche kamoja. Yeah. Tupatane hapo. Nasikia umesota. Nasikia umesota. Ha? Guys, umejua naweza enda Australia hivi kimchezo mchezo. Siku gani? Huko tuko na boma. Mimi naye tukaa hapo hivi, kazi yangu ni kuangalia kama samba inamea nyasi na fyeka. Kama mama anamea nyasi na fyeka. Shamba yenye imemwagiliwa maji na mwaga. Hajamwagiliwa maji na mwagia. Ha? Hizo ndio kazi yangu. Sasa mimi naenda Australia. Tofauti yangu na Australia ni when. Okay, ni when, ni masaa tu imebaki. Ngojeni muone. Ngojeni muone bwana. Mtakuwa niambia Collo nitumie lion. Ndio niroge. Ndio niende kwa mganga. Huyu anataka tucheze match moja. Ngoja tucheze naye match moja. Match ni moja, unaweza kucheza mimi moja tu.
Ah, lazima nikusalimie kwanza. Sasa mimi nimekuhost nikusalimie.
Guys, hiki kimama kilipata nyota. Umejua kinataka kurudi majuu. Saa hiki kiko na fire full dose, kiko na flight ticket. Usikaone hivyo na nyumba yake venye kinakaa. Safi. Anajifanya ati nongo TikTok. Mumutusi tu. Who knows? Nilikuja kujua Lady Jacqueline atasota. I swear. Guys, let me withdraw my words. Lady Jacqueline hajasota. Huyu ni kujifanya anajifanya pala TikTok.
Wacha kunichomea Collo, wacha kunichomea yawa. Collo unanichomea imagine.
Wenyewe unajua pia nyinyi nilikuwa najiuliza huyu amekaa UK 20 years asote hata kama wewe, hata kama tuseme akili aliwacha Kenya.
Aki Collins, wacha kunisoma.
Hajasota.
Aki ananichomea. Guys, wacha nicheze hiyo match nitoke hapa. Atanichomea vibaya guys. Ah ah. Guys, twende nalo. Hii TikTok ah ah.
Guys, times 3 times 3. Ah, lakini ndevu yake congratulations.
Sisi wote ni masafara.
Wacha nikuonyeshe kitu nilikuwa nileta wapi.
Wote ni masafara. Guys, twende nalo. Guys, twende.
Unajua Mombasa kuna joto.
Collo, hiyo kitu yako ya kichwa si unipatie yawa.
Ah, nataka kwenda Mombasa. Nataka ni preparation za kwenda Mombasa.
Oh, unaenda Mombasa kutafuta nyota.
Nataka kwenda Mombasa. Sasa umejua lazima uvae hivi.
Sasa Mwiti uenda Kilifi, alafu Nyako uenda Vipingo. Sasa unaweza choose, unaenda Vipingo ama unaenda kwa Mwikali Kilifi.
Ya. Na lazima nivae hivi. Umejua nimetoka majuu.
Yeah. Guys, mnadhani ataenda wapi?
Guys, times two, times two, times two.
Ah? Guys, times two, guys, times two.
Times two, guys.
Yes, mtu atukanyagie huyu nani Collo. Oh, thank you so much.
Wewe
Thank you, darling.
hawezi nikanyaga, hawezi nikanyaga.
Guys, mkanyage.
Wewe unajua kuna nani?
Kanyageni.
Ha?
Ako na gift wa level 40. Girlfriend wake level 40.
Nimesahau spec.
Guys, mkanyageni guys.
Tunaanga spec.
Sawa. Mkanyage.
Guys, niko Mombasa, for those who are wondering, nimetoka Germany.
Kilifi, aende Kilifi.
Guys, times two.
Kwa naona ni kama nyota ya Mwiti ndio iko kali. Yeah, ile nyota ya Vipingo haina ladha. Ile nyota ya Vipingo ni fake. Yeah.
Umejua?
Umejua TikTok people copy others.
Yes.
You copy even the waganga. Kitu yenye Mwiti amewasaidia, Mwiti hajawahi ambia ni mganga mgani anaendanga kwake.
Yeah.
Hata sisi wote
Yeah, ajaienda lakini ni aje nani, ni aje mganga wa Nyako alipigia Mwiti simu. Ni aje. That is so
sielewagi, mimi sielewagi. Umejua maybe anaona, maybe aliona mtu anachukua, umejua waganga wanaonanga ndio, maybe ngatanile mtu neno kama ule mtu anachukua nyota hivi.
yeah. Yeah.
Ni kama aliona kwa uganga zake.
Okay. That is so weird. Guys, coming, guys, they're coming.
Thank you. Ni kama aliona kwa uganga zake.
Guys, hebu tu focus watu wangu.
Guys, nani kuna Marekani 10?
Wangapi wako hapa guys?
Ha?
Guys, nani anaweza tusaidia tumpige, tumcharaze? Guys, is there anyone here? Sioni tukimcharaza. Da, welcome. Welcome guys, welcome. Hao watu lazima watumie waganga. It's so weird. Mimi I don't even know what the happens kwa waganga. I've never been, never will I. Yeah, it's just nothing I can.
Guys, I am ready for Mombasa. I am ready for Mombasa.
But
I'm ready for Mombasa.
for them lazima watumie waganga.
Yeah.
Na hata sioni kama hao waganga wanawasaidia vile.
Yes, time two is coming. Ngoja times two, ngoja times two. Ngoja times two. Wait, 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 times two. Ngoja times two to come.
Guys, speed inakuja. Speed inakuja. Is there someone who can help us guys?
Ngoja times two. Yes, ngoja times two. Four roses. Kila mtu atume rose moja moja.
Mtu yote anaweza kusaidia.
Kila mtu rose moja moja.
Guys, mtu yote anasaidia. Okay, rose zile guys, rose zile. Team, anyone who can help us guys.
Kila mtu rose moja moja guys.
Team, photos as Micha, thank you darling.
Teamwork guys, teamwork.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Kila mtu atume rose moja moja.
Thank you, darling. Thank you so much, Caramel. One more rose, one more rose.
Guys, kila mtu atume rose moja moja.
Guys, guys, rose moja.
Kila mtu anafaa kutumia rose moja moja each.
We need a galaxy.
You thank you so much. Guys, two more roses. Guys, two more rose moja, rose moja.
Guys, one more rose. One more rose, guys.
Rose.
Rose moja, guys. Thank you, Caramel.
One more rose, guys, one more. One more rose, one more rose, one more rose. Ah, thank you.
Galaxy. Galaxy moja, guys. Oh my God.
Oh, Dolly, thank you so much.
Galaxy moja.
Asanteni sana, okay?
Moja.
Bridget, asante sana.
Galaxy, everybody welcome. Guys, someone help us.
Guys, times two. Anything you drop times two.
Someone help us much. Please, somebody help us. Please, guys.
Anything you drop times two, guys. Anything you drop times two.
Anything times two, guys.
Anything you drop times two.
Tuma chochote kenye uko nacho. Guys, send anything you have. Team, let us send anything you have.
Times two, guys. Times two, guys. Anything times two, guys.
Guys, let me mute in 1 minute.
Times two.
Guys, send anything you have, guys.
Whatever you have, whatever you have times two.
Anything. Spice of life. Guys, tumeni kakitu. Tumeni kakitu. Nani anaweza tutumia hiyo well kubwa?
Times two, guys.
Hiyo well kubwa.
Na nani kuna wewe ama like
Anything you have, guys. Times two, guys. Times two. Times two, guys. Mtu atusaidia kiasi tushinde, guys.
ha?
Please, girl, thank you so much, baby girl. Guys, tuma chochote. Oh my God, ashapata well.
Kama ulivyo mwingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana ujaze baraka maisha yangu.
Haki hatuna bahati. Ashapata well, guys.
Kama ulivyo mwingi wa nyota za angani.
Julius, welcome.
Si alisota?
Ashapata well.
Si alisota? Kwani siku hizi anawashinda game na alisota?
Hatutoboi. Hatutoboi. Unless tuko na Leon the Kitli.
Ha?
Hatutoboi hapa. Jesus.
Si alisota?
Wacha ni unmute sasa.
Kwanza huyu ndiye alisema alisota.
Nani huyo amemgift? Mombasa Fine.
Si alisota?
Ah, si hata Mombasa Finest.
Lady Jacqueline.
Ai, Collo. Ah, uko sure hukuenda Bongo jana?
Si alisota, si alisota. Kwani anakushinda game na alisota? Hmm? Si ulisema alisota?
Ni bibi yako.
Ama sio wewe?
Nani?
Kanyaga!
Oh.
Kanyaga! Si alisota? I'm talking to you. Wewe ile siku nikiwa na hii account yake kwa live yako, mimi ndio nilikuwa na hii account, ukasema alisota. Haukusema ama ulisema?
Ni best TV na mgift. That does not count.
That doesn't count.
That does not count.
It is going to count. It is going to count.
Girlfriend yako ndiye anakugift.
It is going to count big time.
No.
Ngoja uone.
That does not count.
Ngoja uone. Ngoja uone.
That does not count at all.
Si wewe ulisema alisota. And by the way,
Lakini Collo, unajua wewe umekuja juzi TikTok. Best TV alikuanga power wewe. Unaongea nini?
najua. Hata saa hii she's smoking football.
Siku hizi unaona Best TV akituma hata line moja, wacha tufanye rematch moja. Unaona hata akituma line moja?
Si ni uganga?
Atumi ngo, atumi hata moja.
Si ni uganga?
Sio uganga.
Si ni uganga? Kama sio uganga angekuwa anatuma.
Pesa imeenda chini bwana.
She dropped 20 lions to Nyako at a go. Akatumia ule DJ 18 lions at a go. Akatumia ule rafiki yangu 17 lions at a go. At one point kwa hizi matches tu.
No, I'm telling you, Colin.
So si ati hawezi.
Yani unajibu what I'm telling you. You're just supporting my point.
Guys, time two.
Waelewa. Best TV used to be, when Best TV was Best TV. Hapa TikTok haikuwa inakalika. Hata yeye anajua, she knows what I'm saying.
Guys, time.
Times 2 guys, times 2 guys, times 2 guys.
Guys, and it is normal for your money to go down. It's not something to be embarrassed about. Get Best TV. Don't be embarrassed about that. It's very normal. Sometimes uko juu, sometimes uko chini. Ni sawa. Hata saa hizi venye nacheza na Collo, ungerusha lion, sio mababy Leon the Kitli. Mimi Leon the Kitli watu wananifungulia nayo speed.
Nayo leo usianze kuongea vibaya. Tulia. Speed gani? Wewe na wewe usianze kuongea vibaya hapa.
Guys.
Huyu naye anaanza kuongea aje hapa?
Best TV is my friend, guys.
Check hizi guys.
Best TV is my friend. Sawa.
Wewe anaanza kuongea aje?
Guys, to focus. To focus.
Wewe niko.
Hapana. No, okay. Okay, to focus yawa.
Guys, times 3.
To focus. Yawa. Guys, to focus.
Times 3 guys.
Best TV ni rafiki yangu, guys, to focus. Aya guys, anyone atusaidie, guys. Guys, nani atatusupport?
Guys, tap tap kila mtu pale speed challenge. Pale speed sawa.
Guys, nani atatusaidia wadau?
Kila mtu tap tap. Tap tap guys, tap tap guys, tap tap guys, tap tap.
Yaani tunakanyagwa hivi na Collo. Habiba Mohamed.
Tap tap guys. Tap tap guys, tap tap guys, tap tap guys.
Tukanyage, acha tukanyage tu. Bebe tu hiyo aibu yetu roho safi.
Exactly. Exactly.
Yeah.
It is just about few minutes tunaenda Australia.
Oh really? Unaenda Australia? Unaenda huko?
Ulisema tumefukuzwa ama sio wewe? Ati tumerudi Kenya. Kwanza.
No. Best, no. Follow. Just give me 1 minute. Give me 1 minute. Skiza. Mimi when it comes to living abroad and living in Kenya, hapo niko na knowledge mingi kukushinda. Bas, sasa huyo ndio best TV.
Lion!
Huyo ndio best TV. Sasa huyo ndio best TV.
Lion!
Thank you very much.
Lion!
Now that is best TV. That's the best TV I know.
Bado!
Lion and above. Thank you very much.
Bado! Bado!
Hey, at least nimeletea Collo mboga kidogo.
Bado! Bado!
Yeah.
Sahi ambia watu wanikome wasinikohozi.
Guys, mtatusnipie na lion, guys.
Bado. Hiyo hata ni hiyo ni kionjo.
Mtatusnipie na lion, guys.
Utoe wapi?
Ama na universe.
Utoe wapi Lion?
Best TV ameamua, guys.
Cost me at your own risk. Cost me at your own risk.
Guys, Best ameamua.
Kuanzia leo, cost me at your own risk.
Jesus. Oh Jesus, nitalia nikituma.
Kuanzia leo ni cost at your own risk. Sawa.
Wacha niende nilie.
Kuanzia leo.
Mtanitumia lion.
Hai. Nani alisota?
Mtanitumia lion.
Ha?
Mtanitumia lion. Someone send me a lion.
Kwanza hii lazima ni screenshot. Guys, screenshot hizi point.
Someone send me a lion, please.
Nani alisota? Hey. Tukinyamaza sio ni waganga wenyu wanafanyanga tu tunyamaze.
Send me a lion, someone. Someone send me a lion. Best TV kumbe hakusota, guys.
Guys,
Best TV kumbe hakusota, guys.
utoe wapi Lion?
Ah?
Nani asote?
Best TV kumbe hakusota.
Unajua hizi stories za waganga, hizi stories za waganga iliuma gifters wengi sana.
Guys.
So wengi wali retreat. Okay, wengi wali stay back.
Kuna mtu anataka lion.
Unaona?
Malkia, umeona kenye kinaendelea huku? Best TV amerusha lion kule.
Cost me, cost me, cost me, cost me at your own risk. Sa kuanzia leo sichezangi game, lakini nikiamua kucheza,
Guys, mtatumia hata mtoto wa lion, guys. This is so sad. Jesus.
cost me at your own risk.
Jesus.
Hizo kitu gani hapo? Unaongelea kitu gani?
2000 na mimi niko na 21. Guys, tufike hata 100. Guys, tufike hata 100. Hii ni aibu gani jamani?
Screenshot.
Na mabloga utawapata hapa wamesha record.
Guys, screenshot hizo point.
Guys, ifike hata 100.
Screenshot hizo point zake. Wacha hata ni screenshot kabla iongezeke.
Hata 100.
Nime screenshot kabla iongezeke.
Guys, fikisheni 100. Guys, fikisheni 100. Guys, fikisheni 100.
Screenshot. Screenshot hizo point zake za takataka.
Nifikisheni 100. Lance, thank you. Lance, thank you so much.
Na anatuona hapo. Anatuona hapo kaa tumetulia. Usijaribu kutukaribia, huwezi karibia, as in, this is impossible. Okay? This is impossible. Usijaribu hata kujaribu kusnipe. Wewe niangalie tu vile nakuangalia. Ni mimi na kama ni yeye? Ha? Ni mimi na kama ni yeye? Ha? Huyu ile siku kwanza sasa niko na account ya Best TV ni mimi natembeanga nayo. Ati Best TV alisota. Collo. Collo wewe umekuja kukamuliwa. I want to co-host them one by one tukiwatumianga Lion every day. Sawa? Mali safi.
Huyu nani anaitwa nani huyu Chukwuemeka. Hii imetoka hapa. Lady Jacqueline. I want to coerce them one by one. Just one lion each. Hatutaki lion wingi. To prove that they are still there.
Drop to one last game, Mister. I know umenipiga.
Hawezi win. Hata ukiwin natoa nguo kwa kamera.
Nitawin. Tucheze, nitawin.
Sawa.
Niko na gift.
Natoa nguo kwa kamera saa hii. Natoa nguo kwa kamera. Get ready, get ready.
I have a gift now. I have a gift now.
Natoa nguo kwa kamera.
Lance bado ako, guys. Has Lance left? Has my gift left, guys?
Guys. Guys, akiwini game.
Guys, can you whatever, tag my gift in the comments.
Natoa nguo kwa kamera. Guys, tap tap la roses kila mtu, tap la roses kila mtu.
Aki jamani, gift yangu hao hajaenda na Viva.
Guys, times two.
Guys, hebu ni support.
Times two guys, times two guys, times two guys.
Times two, guys. Anything times two. Ako private, haizi tagiwa. Oh, Vivi, thank you so much, darling.
Times two guys.
Times two, guys. Times two. Times two, guys. Times two, guys. Anything times two, my people. Vivi, welcome, darling. Thank you. Times two, guys. Times two. Guys, unajua ni sisi tulimake Malisafi president. Because we wanted to decentralize power on this platform. Like power was so, yani, this woman had a lot of power. Tukaona the only way is to literally create another satellite platforms where mtu pia anaweza kuwa president. Hakuna monopoly here. That is what fixed TikTok, guys. Hiyo ndio ilifix it up. Kitambo, if you're not supporting Nyako, wewe ni nyoks. Unaenda kwa live zingine, nyoks, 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 nyoks. It was terrible. It was terrible. And guess what? Malisafi went and became more powerful. This is so weird. This is so weird. Mpaka Nyako anamuogopa.
No, anakutusi.
Wachana na huyu apige nduru akufe huko taka.
Ngoja, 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 ngoja.
Watu kanyagwe.
Haya.
Anataka kudraw. Hapa utakimbia au utakaa ukanyagwe.
Guys, snipe.
Hapa si kwa Puma.
Mbona unacheka Nyakwar?
Si utaki kumwangulo, anakutusi.
Yaani mpaka naambiwa hapa sio kwa Puma. Remind you, Puma ni ile suruali alivaa akiwa na nyonga na Malisafi na nani na Big Daddy. So meaning hapa sio kwa kunyonga, hapa sio kwa Puma. Jesus. Na instead of attacking Malisafi back, anaendea Nyakwar. Nyakwar wewe, ni kama Nyakwar anakuona mnyonge. Be careful, ni kama anakuona mnyonge. Be very careful, Nyakwar. Okay? Hebu kaza belt. Kaza belt kidogo. Yeah.
Wachana na huyu apige nduru akufe huko takataka ya mtaa. Hii kitu sura inakaa kama sura ya mtu amekufa.
Yeah, she fears Malisafi.
No, asanteni guys. Thank you so much for the gift time. Abali, thank you, bro.
Gavana Palisa. Nilijua anataka.
Ah, hiyo mmekuja uchokozi.
Guys, yani that was something. I swear to God. Jesus. Yes. Ha! Hii ilifanyika mimi nikiwa nacheza na Shosh. Kwa sababu ni kwetu walitoka wakaenda. Sasa Nyakwar akadrop akaenda kwa Malisafi. Huko ndio Nyako akajoin na Punisher. Jesus. Nyako, this is embarrassing. This is very embarrassing. In fact, kuna watu wanga wanakuambia umeisha. Sasa this is a good, good example ya kuisha. Like, how can you allow Malisafi to abuse you like an idiot? Like takataka. Ah? Mpaka nakuambia anakuita kinembe long sleeve and you are there and you're not responding. Hey, Jesus! Nijikute. Nijikute. Ati mali Nyako, people I've been telling you umeisha. Nyako umeisha. Wacha Lady J leo akwambie. Wacha Lady J leo akwambie. Guy. Nyako umeisha. Jesus. Ati Puma. Ati kaka. Ati kaka hapa hapa ukanyagwe. Mali safi of all the people. Mali safi. Kijana mwenye tukwanga tunakimbizana na yeye hapa tunamshika na polisi. Guys, when I used to work together with Nyako, when we were together like we were friends, tulikuwanga tunamshika huyu kinani Mali Safi. I swear to God, I used to literally just call the OCS. And then the OCS anamuita kwa police station. Walikuwa wanaenda huko na Land Cruiser kumchukua huko. Those days alikuwa anaishi Runda. Alikuwa anatengeneza makucha Runda. Yeah? Malisafi was a nobody, nobody, nobody. It is because of kunicharaza kucharaza Nyako that Malisafi became a somebody. Saizi Malisafi anamkanyaga, anamkanyaga kama burukenge, kama burukenge, anamwambia Kinembe long sleeve. Jesus! Jesus! Oh, that was very good entertainment. Oh. Jesus, Udaku Trends. 10 tena. Thank you. 10 tena. I swear, if Udaku Trends would not have recorded that, I'd not have had a very good morning. This is a very good morning. In fact, Udaku Trends, 20 tena, baby boy. Thank you very much. Koro, take the phone. I'm done. Thank you very much. 20 tena Udaku Trends. Twende nalo. Guys, sasa tutengeneze nini? Tutengeneze pancakes. Nataka kutengeneza coral pancakes. Nishampatia simu aende nayo. But anyway, that was so funny. Jesus. Akinyako. Jesus, that is so sad. Like, that is also sad. Like, imagine Google Nation are there telling you to drop. Wacha kujikosea heshima. Wacha kutumika. Because Malisafi amekutumia. Malisafi used you. Right there. Yeah? Tena wewe anakuona kama mboka. Malisafi sees you as mboka, nothing else. You are nothing to him. Just mboka. Na amekutumia kweli kweli. Hey. Mpaka Geoffrey Comedian ako hapo amevunja bank anarusha. Jesus. Guys, tujiheshimu guys. It's not that deep. Huh? Eat up tap, not that deep guys. Uh-uh. Chasing the coin by all means. It's stupidity, man. It's stupidity. Jiheshimu hata wewe. Unakaa kwa live moja na Malisafi. Yani, are you okay? Ati mna tap tap. Respect yourself, woman. Anyway guys, acha nipambane na hali yangu sasa. Tunatengeneza pancakes watu wangu. Utako guest. O R ako guest. Sasa R. Sasa R. Habari yako R. Collins Kolo. Acha nisalimie Kolo kidogo. Sijui kama atani accept.
Match ni moja, unaweza cheza mimi moja tu.
Lazima nikusalimie kwanza sasa.
Mchango. Guys, Cindy ndiye anakuanga street smart kwa hii TikTok. Cindy ndiye amebenefit. Na alafu anajua kutumia wanaume. Anachukua mmoja, anamdinya, anamtupa. Alafu anamtumia kama mboka. Ama hamja realize hiyo kitu guys. Very smart and calculative. Nimesikia nataka kulipa nini? Loan. Tumeni heart miss. Na kama hujani follow, you follow me. Ukaro na fly fly aje hapa? Tuma heart me unacheza na live goal. 333 irudi. We hey. 333 unajua nitaka idleness ukikuwa idle. Hiyo kitu natumia wacha watu watoe guys, mimi hata kuna mtu ameniambia Pesh, usiongelelee hata foundation ya Nyako, mimi nitakulipa. Hey. Guys, mimi kuna mtu kabisa ameniambia Pesh, hebu mguess, usiongelelee hata foundation ya Nyako, Wacha achange. Mimi nitakulipa. I'm like, nikasema mimi wacha nakulipa, nikisha spread awareness bas, mimi hata mwenye nataka kutoa pesa, hata nataka hata achange. Ya, hata nataka aweke hata michango 10 achange. Awareness ishaingia. Ukiibiwa, ukishakumbuka, ukisha after maybe watu wameshatoa pesa ndio unakumbuka, oh nimeibiwa. It will be too late. 333 hata ulikuwa huwezi kupika. Kama saizi ingekuwa 3, kama saizi ingekuwa 333, singekuwa hata nimerudi shule, singekuwa hata nimerudi kazi, ningekuwa hapa nimekuwa maskini weae. Ningekuwa hapa yani ni sina hata maisha. We. Hiyo kitu unalala 3 am ama 4 am, ukiamka hivi hata una maisha. Ai, we hiyo kitu iko na guys, we tried. Hey. Hey. But it's because I think pia nilikuwa idle. Unajua sometimes wanajiuliza. Hakuna kitu kibaya kama idleness. You unaamkanga and you have nothing to do. Guys, unaamka tu like umezaliwa tu, you are there. Me I used to have a small Karina saizi amekuwa mkubwa. Kesho mtamuona. Atakuwa hapa kwa nyumba, aendi kindergarten. Nimeona wameandika ati it's closed. So kesho atakuwa ananisumbua sumbua hapa nikikuja live asubuhi. So mtamuona. But anyway. Hiyo time Karina alikuwa mdogo. Vile mliwekewa TBT ya Fanta, mtawekewa TBT ya feeding. Na ndio hiyo nataka kurudi. See the way she's sweating with Nyako's name. Who? Nancy, who? I don't understand. What do you mean? Na comment yako? Me? Pesa za watu saizi. Mimi hata uende uniambie watu hata Nyako aweke mchango 20. Hata pin number. Mimi hata nilisema nitachanga. Mimi nachanga kwa mchango ya Nyako by the way. Akiweka mchango mwambie ni unblock, naenda kuchanga huko. Nimtolee aongezee viatu za winter na nunue suruali za Puma. Yes. Yaani tena kumtolea 20K. Aongezee winter shoes na suruali za Puma. Imagine. Yes. Wewe. Guys, tutapuru jamani please. Tunafaa kuwa 10K tap saizi. Tieni bidii ya kutap. Muna tap, una heart me the host. Una tap, una heart me the host. Una share live. Nataka kunini? Nimesema mimi ni content. By the, do you know mimi ni content creator. Na kama unapenda kuni watch, unaniambia Pesh, tufanye gym leo. Na kuja tunafanya 1 2 3 gym. Juu saizi kuna watu unapata mtu amekaa tu hivi, anashinda akiongeza weight, ajui afanye nini, amekasirika, amejikasirikia. Unaniambia Pesh, Nowadays you are glowing. Ni kupenda na kutombwa. Unajua kuna watu watombwi, amjui kukula vizuri na udini una glow. Kukosa mboro pia ni shida. Unakaanga umeparana na makasiriko. Na kukosa pesa. Guys, I'm just making jokes. Hey, Ay, nilikuwa nimemisi time wewe. Nitapotea tena by the way. But I have like 7 days za kuingia live. Alafu I think I have like 8 days za kupotea kabisa TikTok. That will be my life. Alafu kuna siku itafika 6 months. The last exam nikingojea 6 months amtaona Pesh kwa TikTok. But you will have to understand me guys. Yeah, because hatujakuja huku kuangalia snow. Yes, but saizi I have 6 days I think. Ni 6, yeah. Hey, nasikia raha yani, guy. Huwa mnasikianga raha hivi, mnaingia TikTok you have nothing to do, ni tu ni mdomo. It's nice. Yeah. Mtu amejaa Pesh mtapa sama niona vibaya. Huyu ndio nitampatia hata. Huyu amejita na jina yangu, huyu atapata 1K. Ya nini? Huyu ndio atapata hata 1K nikianza ku place tapas wangu. Mutap guys.
We have to concentrate on our goals. Yes. Alafu udaku baadaye. But pia udaku ni mtamu. Nataka tufike 10K taps, guys. Yeah. Yeah, Jackie is a must, is a must. Tufike 10K taps, guys. Tusonge, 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 tusonge. Doro, by the way, Dorothy sistangu ako huku, sijui kama mlimuona. Ako huku Germany. Kako huku. Yaani anakuja siku hizi Dorothy anakuja Germany kama venye anaenda choo. Hey, I'm proud of that girl. Hey, guys, never give up. Hey. Ako kasichana kanakuja Ujerumani venye mtu anaendanga kwa choo. Kamefanya mpaka B2, B2. Yaani Dorothy, yani guy, yule msichana sasa anasoma C1. Hey. Yule msichana muacheni. Muacheni hivi hivi. I'm so proud of her. Guy. Hey, lakini watu toka mbali. Guys, ukiapply visa ukinyimwa usiwahi give up. Tutap tufike 10K niwapatie story. Tutap tufike 10,000 taps niwapatie story. Wacha nichukue maji. Hey, acha ning'oe katakundu. Mwana mimi sijazoea kuvaa katakundu. Sisi naingia kwa mkundu oye. Mpaka unasikia hili. Nasikia unabweka. So, tufike 10K taps, guys. Aki namcheza tena live goal. Na Mohat Media. Ndio hata live ikuwe lively. Nikiwapatia story. Tuna chill tu hapa. Kama kuna udaku mahali. Ndio nilikuwa nawaambia guys, usiwahi give up kama una apply visa. Never give up. Uki apply ile visa alafu unyimwe. Hata mimi sikuwa najua kama kupata visa kama ni rahisi hivi. Guys, mnajua kupata visa hata ukuje Germany, visit visa venye saizi unless uko mzee, unless uko 50, 60 years ndio rahisi kupata visa. Saizi ukiwa mdogo is not easy. Visit visa ya Germany kupata nowadays is not easy. Ukweli urongo guys, kama nimedanganya niambieni hapo nimedanganya. Nimesema sisemi ati visit visa, sisemi kama visit visa sijui ya mamako, ya babako. Hiyo napeangwa in 2 days. Nasema visit visa ya mtu ako 30s. Mbona amefika 30? Kaniambia kalifika 30. 30 years. 40 years. Wanaonanga utakuja kuolewa alafu hautawahi rudi nyumbani. Hiyo inakuanga shida. Guys, kupata visa ndio nimejua saizi ni rahisi sana. Before I didn't know. Nitawaambia the only things which you need. Nitawaambia sasa hivi kenye unahitaji kupata visa ya visit. Before. Na hiyo ndio hata kwa Dorothy pia ili happen. Unajua Dorothy, saizi mimi natoa testimony. Dorothy alinyimwa visa 3 times. Kaniambia Pesh, mimi nime give up. Nikamwambia don't. Kakanyamaza. Venye tulimuinvite alipata. Na hata unaweza kuapply visa mwenyewe, like unakuja hata ku visit huku na ubook hata hoteli, like unakuja kulala kwa hoteli na upewe hiyo visa.
Nitawaambia the only things zenye you need kupata visa, zenye embassy wanataka. First of all, nimesema hivi, kuwa na pesa kwa account. Tutapuru guys. Huyo wa 50 years anaweza kuja na asirudi. 50 years anaolewa. Mtu akuja hapa 50 years unashika tafuta mzungu anakudinya, unakosa kurudi. Lakini ukiapply mamako, kama mamako ako 70s, wanakupeanga visa in 2 days. Juu wanaona unajua mzazi. Hakuna mzazi anaweza kuja kwa tafute mzungu. Mzazi akiwa 78 year ushachoka. So hizo visa unapeangwa haraka. Hata ni venye tu mamangu hataki kuja huku Ulaya. Tumemforce hataki. Kila kitu iko ready. But mamangu hataki. So first of all, unafaa kukuwa na pesa kwa account. Hata kama ni 500K. Si lazima ikuwe ati sijui 10 million. Ama ikuwe sijui 1M ama 2M. Only 500K. Yani you must have money pale kwa account. Nataka kuambia vitu vidogo zenye embassy wanaangalianga alafu anakupatia visa ukiwa young. Dorothy sasa anakuja Germany kama kumala msenge. Yani anakuja Germany kuvisit kama venye mtu anaendanga kwa choo. Hey, I'm so happy. I'm proud of that girl. Hey! Nakumbuka akinyuma 3 times tukilia pamoja. Hey! Sema raha. Yani niliruka mpaka nikasikia kupita kwa hii nini. Siku hizi akiapply ni 3 days inatoka. Sema God is good. Alafu nipate nikiongea hapa ninapendi kabisa. Kana kuanga private. Akakosai. Kwanza nitamblock. Dora nitakublock. Very soon nitakablock by the way kasikuwa ni watch. Juu Dora hapendi kabisa. Ni wale watu wanapenda kufanya vitu zao chini ya maji yani. Unajua mimi kwetu mimi ndio kirere. Masista zangu wote wanakuanga quiet. Mimi ndio sijui nani alinizaa. Yaani mimi ndio sinyamazange, mimi ndio kirere, mimi ndio sisikii kwetu, unaona? So hata Dorothy akinipata pata ni inbox. Hata ile siku alipata visa nikasikuja kutangaza hapa, aliniambia please don't. Akapendi. But anyway, guys, mimi nawapatia tips. Ndio usi lose hope kama umeapply visa na umenyimwa. Kuwa na pesa, let's power tap guys. Kuwa na pesa tu kidogo, 500K, waone kuna 500K kwa account. Si lazima ati sijui 20 million ama 5 million. 500K tu, hata 400K, hata 300K I think is enough. Alafu the second thing yenye utapeleka kule embassy, moja, they want to make sure that you are going to go back. Another thing, kama kuna title deeds, peleka zote. Nikifikisha hiyo 300K, and try. Ukiona hiyo 300K, alafu lakini Kanero hata sijui Kanero alienda wapi. Alafu uko na do kwa account, kama uko na shamba umenunua mahali title deeds, beba hizo title deeds. Hizo ndio vitu Dorothy alibeba, imagine akapewa. I wish angekuwa mtu wa mdomo mdomo apande ile live yangu, lakini Dorothy haongeangi. Hapendi kabisa. Ni wale tu watu wako private. She don't want completely. She don't like TikTok. Alafu pia Dorothy ni wale watu wa like anasema hatuwezi kuwa sister wawili. Unaona venye Mwapembe na Kuki. Dorothy alikuwa mtu wa social media, lakini juu anaona mimi niko na mdomo huku na nina trend trend huku, akasema Pesh siwezi. Hatuwezi kutrend two sisters, one has to lay down. Can you believe? Unaona venye Mwapembe na Kuki wanako hivyo wakibishana huko ama waki nini? Dorothy hawezi. Anasema it has to be one person. We can't be two sisters tuna midomo kwa TikTok. Imagine. So guys, nikasema hivyo. Haya, ukuwe na do, upeleke kama uko na shamba, umake sure umebeba title deeds zako, kama ni shamba mbili ama shamba tatu, beba title deeds. Beba nini tena? Nini tena? Kama uko na BNB, hata kama huna hii 300K, and lazima pakuwe na pesa kidogo tu kwa account. Si lazima, I think kama 200K, but 500K uko safe, ama 300K pia.
But you can start saving 300K to service. If you want to save 300K, ita depend na kazi yenye uko nayo ama nini ndio uta save for how long. Unajua hiyo ndio shida. 500K uko safe. Haya. Peleka title deeds. Kama uko na BNB zako za biashara peleka. Nini tena? Haya. Haya. Now, guys, nawaibia siri. Nawaibia siri. Nawaibia siri yenye hamjui ya kupata visa za kukuja huku. Very easy. Very, very easy. Enda. For example, mamako. We all know our mothers, they must have a type of sickness ama anything. Mamangu anakuanga na shida ya magoti. Zinaitangwa sijui arthritis. Enda uandikishe. Dorothy alichukua ile barua ya Aga Khan, like I take care of my mother. Yani imeandikwa I'm the one who is responsible of taking care of my mother. So wanajua this lady hata akienda kule Germany, she's taking care of her mother. Tumeona ako na mashamba na title deeds, ako na BNB, ana run biashara, ako na pesa. Guys, you get the visa like no man business. Inatoka in 3 days. Period. Ukweli urongo guys, try that. But make sure kama mamako ako na ugonjwa fulani tu hivi anything, enda upewe barua huko like you are the care of her. Hata kama wewe si, even if hata you don't even care, like si ati jiandikisha like wewe you are there 24/7 with that mother of yours. Mimi nawapatia tips guys. Visa unapewa unaenda. Period. Sasa unapeangwa like wanakupenga kama ya 1 month, but visa ya visit is 90 days. Ukuja huku you extend, unaenda pale nini wanaku hiyo ku extend inakuanga tu rahisi. Unapeana reason like I have not finished visiting the places I wanted to visit. Huwa wanakuextendisha, that is not a problem. Dorothy hakutaka kujificha huku Germany, she went back. Na si ali-apply, amerudi tena. Na unapewa kama ya 1 month. Na si ame-extend tena. Na ukimwambia jifiche anakuambia no, sijifichi. Na that is the juu watu wengi hujificha. Hataki kabisa. Unarudi ukitaka kuapply tena, yani utakuwa na yani kwako ni kama tu guy, I am so happy of this girl. Guy. Hey. Ushaona mtu amenyimwa visa mpaka ukasikia ukalia na yeye. Alafu all of a sudden anapewa kama venye mtu anaendanga kwa choo. You be like, yes. That is how I feel. Kana kujanga anytime. Anapepesha. Yusa amenipigia niko Berlin. Niko Berlin. Hey, nikasema what? Kaniambia sijui nitakuja sijui kukuvisit nikiwa karibu kurudi, yani ana time. Yes, I'm so hata she know I'm very happy for her. Venye hata alimepata hiyo visa niliruka, yani mimi niliruka nikapiga nduru, nikapiga nduru. Hey! Guys, you have to be very happy for your siblings. Najua akinipata kwa hii live ataniandikia stop. Hapendi. So guys, niwapatie hizo tips. Umesikia tips zangu za kupata visa kukuja Germany kama sijui hizo countries zingine, but I'm talking about Germany. Visit visa. Oh, sorry, nimesahau. Pia mwenye anakuinvite, for example, the first time tulimuinvite, kama ni mtu amekuinvite lazima ukuwe na a big house. Mwenye amekuinvite, like not really a big house but somewhere where you will sleep. Like alafu usikuwa uchukua pesa ya serikali, uko na kazi, ufanye ile Versicherung, nita sijui Pflicht, sijui Erklärung, Verpflichtung, whatever, Erklärung. Alafu hata it's quite expensive hizo vitu by the way. Bas, ukishamaliza hizo vitu, tak tak tak, unamaliza. Unaenda embassy. Na sio lazima ukuwe umesoma Kijerumani. Ya hiyo Verpflichtungserklärung. Sio lazima ukuwe umesoma Kijerumani. Visit visa haitaki Kijerumani, lakini Dorothy amesoma mpaka B2. Dorothy nakwambia, Dorothy anaongea Kijerumani kizuri kunishinda. Dorothy anaongea Kijerumani ki perfect kunishinda. Siwafichi. Nilisikia akiongea hivi nikashtuka. Hey. Yule msichana si anajituma. So, najua mmechukua tips hapo guys. First tip, pesa kidogo kwa account. Second tip, kama uko na any title deed, peleka kama ni tatu, mbili, uonyeshe embassy uko na shamba, unajenga ama you are taking care of whatever it is.
Third thing, kama uko na business za BNBs, chukua hizo vitu zote peleka. Ukienda pale embassy ndio wanakuulizanga, what if you go and don't come back? Unawaambia like these are my project, I want to do this and this, I'm planning tarehe fulani na fulani nianze kuangusha. Hata ama unawaambia nishaangusha mawe, unaona? Like, unaona? These are my business, mimi ndio I'm the. Alafu anakuuliza na ukienda BNB zako naachia nani ya run? Wanakuulizanga everything. Unasema niko na sister yangu ameniambia atanisaidia hiyo 1 month yenye naenda. Unaona? Haya. Wanaona do kwa account, alafu nimesema kama mamako kuna shida yoyote, hata kama ni shida ya, yani just say I provide, I'm there for my mother 24/7, I am the one who take care of her. Nikimaliza business zangu naendanga kwa mama na kaa na yeye, mimi ndio nampikia, hivyo ndio naambia embassy. So wanajua, oh, kumbe kuna mgonjwa, you are mother, so you can, yani guys, fuck. Tena unajua Dorothy yako huku? Alikuwa Berlin juzi. Dorothy kako huku kana kuja, yani Dorothy, Terry, Dorothy anakuja Germany kama venye mtu anaendanga kwa choo. Ai, kamepewa tena, imagine visa. Hey. Jana umenipigia lakini nilikupigia na huku call back, I think ulisahau. So guys, hizo ni tips nimewaambia. Naenda kulala in 30 minutes saa 6. Alafu tuendelee kesho. Hebu enda kwa wall yangu saa hizi. Nilimpost ako Berlin. Lakini I think ashatoka Berlin. Atakuja hata huku. Atakuja hapa lakini aliniambia atakuja. Unajua anapeangwa visa ya 1 month but ana extend inakuwa kama na 90 days. Unaendanga pale kwa I think sijui ni Rauta kama ni Ausländer Behörde. Alafu ana extendiwa hizo nini. Unapeana tu reason. Na reason lazima utafute a good reason. Nitamgotea. Imekuwa easy kabisa kupata saizi. Alafu uzuri hakujifisha the first time. So saizi hebu imagine anytime sana apply and na wakisha kutrust kule embassy, juu saizi wanaona passport yako imejaa visa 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 visa. Anytime una apply unagongewa. Hata ukitry any other country unagongewa. Juu wanaona wewe unaendanga unarudi, ujifichi, unaenda unarudi. Hata ukimwambia hata unajificha ujifichie nini? Alafu Terry sijakwambia amesoma mpaka B2, B2 Dorothy. Nakwambia kamesoma. Sasa kana kusoma sijui kanasoma kapeleke wapi Kijerumani. Ukisikia akiongea Kijerumani hata ananishinda kuongea Kijerumani. Kai kanaongea kama Mjeru. Dorothy anaongea Kijerumani kama Mjeru. Mimi sikuwa naongea Kijerumani hivi nikiwa Kenya. Yaani anaongea Kijerumani mpaka unashindwa. Unashindwa what? Hakuna kitu hajui. Sawa, nitakupigia Terry saa ngapi? Saa ngapi nikupigie? Niambie time. Guys, chezeni na life goal hapo. Heart miss the host hapo kuna andat. Andat, andat. Yeah. Wacha niweke ngoma moja at least nijibambe. Nitoe calories kidogo. We, hii ni kushiba. Nikupigia saa ngapi Terry? Uko job kesho? Ah, thank you Terry, umetuma handout nimeona. Asante sana. Hebu Terry niambie nikupigie saa ngapi kesho? Nikupigie shaisa, nilikuwa nimeconnect hii kitu. Ukisha connect ifani. You have to connect before. Acha nione mpaka nitoe tena. Niambie what time nikupigie kesho simu. Guys, tufike 15K Okay, 11 Uhr, okay. Ich bin zu Hause um 11 Uhr. Okay. Ndakupigia kesho. Aki long time. Ukuja hata tena siku moja hata tukuja tupike nyama hapa. Tupike nini na tucheke. It's long time. Hai? Tutaongea. Nitakwambia weekend niko free ukuje. Kwani unaweza kukaa huku? Terry hataki kujificha, anataka kukaa lakini hataki kujificha, anataka kuja. Na pia hajapenda huku sana. Ile sana. Alafu unajua siku hizi, unajua pia ukipewa visa anytime unazoea. Ukikuja huku kukaa 3 months anarudi. Anakaa maybe 6 months Kenya ama 3 months ana apply tena. Alafu bado ana nini? Alafu guys, sikuwa nimejua. Unajua ukishaanza hata kama ni B2, B2 ama C1, C1, kama ulikuwa unaifanya Kenya, alafu upate visa before ufanye exam. Do you know unaweza fanya exam hapa Germany? Sikuwa nimejua. Guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.